Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Suzan Anselm Lyimo, mbunge wa viti maalum, saulize swali lake.
Swali la mbunge linasema serikali ina utaratibu wa kutoza gharama miili ya marehemu inayohifadhiwa katika vyumba vya kuhifadhia maiti hospitalini na hivyo kusababisha vikwazo na simanzi kwa familia wasiokuwa na uwezo wa kulipa gharama hizo. Je, ni lini serikali itaondoa gharama hizo? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri wa Afya Daktari Faustine Ndugulile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Suzan Anselm Lyimo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili miili ya marehemu wanaofia hospitali au nje ya hospitali iweze kuhifadhiwa na kusitiriwa kwa heshima, inahitaji kutunzwa kwenye majokofu yenye ubaridi mkali na wakati mwingine kuwekewa dawa za kusaidia isiharibike. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sera ya afya mwaka 2017, wananchi wanapaswa kuchangia gharama za afya ikiwa ni pamoja na matibabu na hata huduma za uhifadhi wa maiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, panapotokea changamoto ya mwananchi kushindwa kumudu gharama za uhifadhi wa maiti, mwananchi huyo anapaswa kutoa taarifa kwa uongozi wa hospitali husika ili kupata maelekezo ya namna ya kutatua changamoto hiyo. Ili kuondokana na changamoto kama hizi, wananchi wanahimizwa kujiunga na bima ya afya kwa lengo la kupunguza gharama za matibabu kutoka mfukoni.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na namshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake japo hayaridhishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli sera ya afya inazungumzia swala la uchangiaji, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itakubaliana nami kwamba Tanzania bado watu wengi ni maskini, lakini kubwa zaidi maiti inapaswa kupata heshima yake na ndio sababu inahifadhiwa. Na uhalisia unaonyesha wazi Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba watu wengi wameshindwa kutoa maiti hizo, na matokeo yake tumeona hata hivi majuzi pale Muhimbili Mheshimiwa Rais akitoa takriban milioni 5 kwa yule mama kwa ajili hiyo. Sasa najiuliza Rais ataenda kila mahali kutoa hizo fedha? Nitaka kujua sasa serikali ina utaratibu gani wa muda mfupi na muda mrefu kuhakikisha kwamba wale wenye matatizo makubwa ambao wanashindwa kabisa wanakabidhiwa maiti zao kwa wakati. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri amesema kweli watu wajiunge kwenye bima ya afya na mimi nakubaliana naye. Lakini serikali hii hii mpaka leo tunapoongea ni asilimia takriban 33 tu ya watu waliojiunga kwenye bima ya afya. Nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba hiyo asilimia 66 nayo inajiunga kwenye bima ya afya ili tuondokane kabisa sio tu na tatizo la kutoa maiti mahospitalini, lakini vile vile wananchi wapate afya kama haki yao ya msingi? Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Suzan Anselm Lyimo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anapokwenda kupata matibabu kuna matokeo mawili, anaweza akapona au akapoteza maisha. Na mimi naomba niseme tu kwamba hakuna maiti ambayo imezuiliwa moja kwa moja ama tumezishikilia moja kwa moja kutokana na kwamba mtu ameshindwa kutoa gharama za matibabu. Na sisi kama serikali, na tumekuwa na mimi pamoja na mimi na waziri wangu na waheshimiwa wabunge wengi wamekuwa wanatufuata. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wananchi katika ambao wanapata huduma katika hospitali zetu kubwa, na hii tumekuwa naipata changamoto katika hospitali ya Mloganzila, hospitali ya Muhimbili na maeneo mengine, kufika ofisi ya ustawi wa jamii katika hospitali husika, pale watapewa maelekezo sahihi ya utaratibu wa kufanya na utaratibu wa kulipa. Wanaweza kapewa maelekezo ya kulipa taratibu taratibu. Sisi sio jukumu, na sisi wala sisi kama serikali hatuzuii ile mili. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri zaidi kuhakikisha kwamba yale madeni yanalipwa. Na nataka nitoe mfano kwa mheshimiwa mbunge. Kwa mfano, hospitali ya Temeke kati ya Juni na Agosti mwaka huu ambao tunakaa tunaongelea, wagonjwa wa msamaha kwa mwezi Juni Temeke peke yake walikuwa ni 4949, mwezi Julai 4816, Mwezi Agosti 4809, na jumla yote hii ukikaa ukipiga hesabu ni takriban zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo swala la kuwa na mgonjwa amefariki haiondoi jukumu la ndugu na jamaa wa wale mgonjwa kuhakikisha kwamba wanalipia zile gharama. Lakini kama nilivyosema, utaratibu tumeweka serikali kupitia idara za ustawi wa jamii katika hospitali husika, mgonjwa ama ndugu wanapaswa kwenda pale na watapewa utaratibu sahihi. Swali lako la pili umeongelea kwamba asilimia 33 tu ya wananchi wako katika bima ya afya. Hii ni kweli, tumeliona hilo. Kusudio la serikali ni kuleta mswada wa bima ya afya ndani ya bunge hili, na huu mchakato umefikia hatua nzuri. Tunategemea kwamba ikifika bunge la Novemba mswada huu tutauleta ndani ya bunge lako tukufu. Lakini katika kipindi cha mpito tumeona umuhimu na haja na uhitaji wa wananchi. Tunataka sasa tufanye uzinduzi wa vifurushi ambavyo vitakuwa ni rafiki zaidi, ambavyo wananchi wa kawaida wanaweza kavimudu, ili kwa lengo kuhakikisha kwamba hii changamoto ambayo tunaipata wakati serikali tumeboresha sana sekta ya afya, lakini uwezo wa wananchi kugharamia huduma za afya umekuwa ni changamoto, ili wananchi sasa, na kwa sababu wananchi tayari wameshahamasika, tunaamini sasa tutakapokuja na hivi vifurushi mbadala ambavyo tunategemea tutavizindua hivi karibuni, utaongeza wigo mkubwa sana wananchi kuweza kujiunga nje ya wale ambao wamekuwa ni watumishi wa umma.
Mheshimiwa Faida.
Asante sana.